Pili la sera ya kilimo Tanzania. Kongamano hili litajadili mada mbalimbali zinazotokana na tafiti kuhusu sera za kilimo. Wale watu wote ambao tunashughulika na masuala yanayohusu sera za kilimo tuliamua kuungana pamoja na kuwa na sauti moja katika masuala ya sera za kilimo. Kilimo mnajua umuhimu wake kuanzia dira ya taifa mwaka 2025 mpaka 2025 inasisitiza mambo ambayo baadhi yake ndio tunasisitiza hapa. Kwanza inasisitiza mabadiliko ya kilimo kwa maana ya kuongeza tija ya kipato na kuhakikisha kwamba mnyororo wa thamani unaongezeka na kulinki na masuala ya kufanya Tanzania ya viwanda. Lakini pili, inazungumzia umuhimu wa kuhakikisha chakula kinatosheleza, panakuwa na usalama wa chakula na lishe. Na vile vile inasisitiza umuhimu wa kuondoa umasikini kwa kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa kwa namna ambayo watu wengi, wananchi wengi wanafaidi kutokana na uchumi huo. Kwa hiyo tunavyozungumza sasa hivi kwenye kongamano hili la kesho, kauli mbiu yetu inaendana na hali hiyo ambayo inazungumzia mabadiliko ya sekta ya kilimo na mchango wake katika kukuza usalama wa chakula na lishe, kupunguza umaskini na kuleta ajira. Sasa kongamano hilo linashirikisha wadau zaidi ya 150. Tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali, lakini tunapoleta wadau wote hawa ili kuweza kusaidiana hii kazi ya kuendeleza kilimo na kuleta mabadiliko kwenye.
Wakati wa utekelezaji wa mpango wa kuendeleza kilimo hapa nchini, ilionekana kwamba ni muhimu sana sekta ya umma na sekta binafsi zifanye kazi kwa pamoja, na hii ni kwa sababu ya kutambua umuhimu wa sekta binafsi katika maendeleo ya kilimo. Na tunapozungumzia sekta binafsi hapa tunaanzia mkulima mdogo, mkulima wa kati na miradi mikubwa ya kuendeleza kilimo au uwekezaji katika kilimo. Kwa hiyo ni sekta binafsi kwa upana wake. Sasa tulipoanza huu mpango ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa ule utaratibu wa Kilimo Kwanza, ilionekana kwamba ni muhimu tufanye uchambuzi ya yale masuala muhimu ambayo ya kisera yanayokabili au ambayo yasipopatiwa ufumbuzi yanaleta ukuaji wa kilimo usikue katika ile kasi ambayo inatakiwa. Na mojawapo ilikuwa ni swala la nini kifanyike kusudi masoko yawe ni ya uhakika kwa wakulima wa Tanzania. Eneo lingine lilikuwa linahusiana na masuala ya ushuru katika mazao ya kilimo.
Makubwa matatu. Jambo la kwanza ambalo nataka kuliongelea ni kuhusu umuhimu wa ushiriki wa wadau katika utekelezaji wa sekta ya kilimo, hasa hasa tukijikita kwenye kauli mbiu yetu kwamba mabadiliko ya sekta ya kilimo katika kuondoa tatizo la njaa, kukuza uchumi na kutengeneza ajira. Na cha muhimu zaidi ambacho nataka kusema hapa, msemaji wa mwisho aliyemaliza kusema hapa ameongelea
Nikiratibu uchambuzi wa sera za kilimo. Niwaletee usemi mmoja kwamba ukitaka kwenda haraka unaenda peke yako, lakini hufiki mbali. Lakini serikali ya awamu ya tano imefuata usemi unaosema tunakwenda haraka na mbali. Na ukitaka kwenda haraka na mbali uende na wenzako, maana utafika mbali zaidi. Na ndio maana serikali ya awamu ya tano imeweka hata hili deski la uchambuzi wa sera kwa kushirikiana kwa karibu kabisa na sekta binafsi. Na sekta binafsi imewekwa kipaumbele katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya kilimo, tofauti kabisa na awamu nyingine ambazo zimepita. Ndugu zangu, nipende kuambia tu kwamba nchi yetu ya Tanzania ni mdau mkubwa wa Afrika, yani Umoja wa Afrika unaoshughulikia kilimo. Tumesikia hapa kuna Mpango kabambe wa kuendeleza kilimo kwa nchi za Afrika unaoitwa CAADP. Sasa katika makubaliano ya nchi za Afrika, wakuu wetu wa nchi walikubaliana kwanza.
Fanyika ni kujenga mazingira ambayo yataleta motisha ya uwekezaji katika viwanda vya kuongeza thamani na kuchakata mazao ya kilimo. Kwa mfano, kama alivyoongea mwenzangu pale, Tanzania ni nchi ya tatu katika bara la Afrika kwa kuwa na idadi kubwa ya ng'ombe wengi, lakini wakati huo huo tunaagiza maziwa kutoka nchi za nje, tunaagiza jibini, samli na mafuta ya kupikia kutoka nchi za nje, tunaagiza viatu na mazao ya ngozi kutoka nchi za nje. Kwa hivi ni viwanda ambavyo vimeweza kuanzishwa hapa hapa nchini. Ukiangalia sasa hivi kimataifa nchi za Asia zimekuwa zikiongoza katika uzalishaji wa bidhaa zinazotokana na kilimo kama nguo, viatu na
Kuzuia kuuza baadhi ya mazao nje, walikuwa wanaita export ban, especially mazao ya chakula. Sasa hili napenda kulitolea taarifa kwamba tangu mwaka 2011 na mpaka sasa hivi limeshafanywa kazi na ile export ban imeshaondolewa. Kwa hiyo sasa hivi wakulima wa mazao na wafanyabiashara wa mazao wanaweza kuuza mazao yanayozalishwa Tanzania nje katika soko la Afrika Mashariki na vile vile katika masoko ya kimataifa. Bado katika sekta binafsi kuna taarifa kwamba kunahitajika vibali na utaratibu wa utoaji wa vile vibali bado haujawa wa uwazi zaidi, na ingawa hiyo huduma sasa hivi imepelekwa katika ngazi ya mkoa, lakini ni eneo ambalo inabidi lifanyiwe kazi na tutaendelea kufanya kazi pamoja na serikali. Kuna suala la ushuru wa mazao hasa CES. Sekta binafsi imekuwa ikiomba serikali kwamba hili ni eneo ambalo inabidi liondolewe au lipunguzwe. Sasa katika huu mkutano kuna utafiti ambao umefanyika na pale tutapata taarifa za kina, lakini vile vile tutatoa taarifa kuhusiana kwenye pembejeo. Bado kuna tatizo la upatikanaji wa mbegu ambazo sio za ubora ambao unatakiwa, lakini tumeanza kufanya kazi karibu zaidi na serikali na vile vile masuala ya madawa ambayo hayana ule ubora ambao unatakiwa. Tunaanza kufanya kazi karibu na Wizara ya Kilimo kuangalia ni namna gani hilo swala linaweza likasimamiwa. Kwenye mbegu, Tanzania sasa hivi ni mwanachama wa UPOV. Hii ni jambo muhimu sana kwa sababu ukiwa mwanachama kule una uhakika kwamba mtu mwenye mbegu bora anaweza akaja akazalisha.
lakini pia ni msimamizi wa mradi wa uchambuzi wa masuala ya sera ambao unafadhiliwa na shirika la maendeleo la watu wa Marekani USAID. Mradi huu unatekelezwa kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, ambapo niko pale wizarani kama mshauri wa masuala ya sera. Kama alivyosema profesa kwamba kongamano hili la pili la sera za kilimo Tanzania mwaka huu linachambua mabadiliko katika sekta ya kilimo na mchango wake katika kukuza usalama wa chakula na lishe na pia kuchangia katika kupunguza umaskini na kutengeneza ajira hasa kwa vijana. Kama tunavyofahamu kwamba sekta hii ya kilimo sasa hivi inapitia katika mabadiliko makubwa. Sio kwa Tanzania tu, lakini hata kwa nchi zingine zinazotuzunguka katika bara la Afrika. Nitazungumzia kwa ufupi baadhi ya mabadiliko. Mabadiliko haya ambayo nitayazungumzia yanaleta changamoto kubwa katika kuendeleza sekta hii, lakini pia yanatoa fursa ambazo tukizitumia fursa hizi tunaweza kukuza sekta yetu ya kilimo na tukachangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa uchumi. Kama mnavyofahamu, mabadiliko ambayo sasa hivi yapo ni pamoja na mfumuko wa bei za vyakula. Katika miaka ya karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa sana la bei za vyakula duniani na hapa Tanzania pia. Ingawa mwaka uliopita kumekuwa na unafuu kidogo, lakini bado watafiti wanatazamia kwamba ongezeko la bei za vyakula litaendelea kwa muda. Hii ni changamoto.